Na najua wengine watakuja kutia maji kwa vipawa na maono yao, lakini daima Mungu peke yake ndiye atakayekuza, sawa na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 7. Najiona kama mhudumu wa shamba la Bwana aliyejitahidi kwa moyo wa unyenyekevu, akijua kuwa uaminifu ni zaidi ya kazi kubwa. Nimeona mkono wa Bwana ukinitendea mema, nimeona machozi yakigeuka kuwa nyuso zenye furaha, na zaidi ya yote nimeona rehema zake mpya kila siku, sawa na Maombolezo sura ya 3 mstari wa 22 mpaka wa 23. Kama ambavyo Yoshua neno ambalo kama vile Yoshua ambavyo neno nalichukua pia kama ahadi yangu kibinafsi na zawadi kwenu viongozi. Uwe hodari mwenye moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana wako yu pamoja nawe kila uendapo. Yoshua 1 mstari wa 9. Na kwa ninyi viongozi wapya wa kamati tendaji, songeni mbele kwa imani na ushupavu, mkiwa tayari kuongozwa kwa kupenda, kusamehe, kufundisha, kukemea na kujitoa kwa kila hali. Msiyumbishwe na upepo wa mawazo ya ulimwengu huu, bali muwe na macho, mkaze macho kwa Kristo Yesu aliye mkuu na mwanzilishi wa imani yetu, sawa na Ibrania 12 mstari wa 2. Ni baraka zangu kwa niaba ya CASFETA Maruko Fellowship kwa maombi yetu ya kwamba maombi yenu yasikike na mipango yenu ifanikiwe.